Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini pia unaweza ukaniita Uncle G. Lakini katika mjadala wa leo siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzangu
Rashid Hassan, unaweza kuniita Mwafrika Pro. Tukukumbushe Simamia TV katika kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, tunakukaribisha kuja kutangaza nasi hapa kwa gharama nafuu kabisa, ewe mtazamaji wa Simamia TV.
Naam, katika siku ya leo mjadala, kitu ambacho tunaenda kujadili sasa ni kuhusiana na masuala mazima ya mabadiliko ya teknolojia, kwamba ulimwengu unapozidi kusonga mbele, tunaona mambo mengi yanazidi kubadilishwa kutoka kwenye uzamani na kuja kwenye usasa. Na kikawaida tumezoea vyombo vya usafiri kama gari na pikipiki na vyombo vya moto, naweza nikasema kwa ujumla, tumezoea kuona vinatumia nishati ya mafuta, lakini kwa sasa teknolojia imezidi kupanda zaidi kutoka kwenye teknolojia ya kutumia mafuta sasa inakuja teknolojia mpya ama imeshakuja teknolojia mpya ya matumizi ya vyombo vya moto ama vyombo vya usafiri ambavyo vinatumia umeme. Na tunaona kwa Afrika nchi ya Rwanda imekuwa nchi ya kwanza kutambulisha magari hayo na kuyaingiza nchini, ambapo mpaka sasa tayari taifa la Rwanda limeshaingiza magari yapatayo 20 ambayo yanatumia nishati ya umeme. Lakini pia wameshaanza majaribio ya kutembeza magari hayo mtaani na kubeba abiria. Lakini pia hii inaonyesha ni jinsi gani teknolojia sasa imeingia Afrika na Rwanda imekuwa ni taifa la kwanza, huku magari hayo yakiwa hayana engine na badala yake yana sehemu ya kuchajia, ambapo gari hilo linaweza kuchajiwa kwa dakika 40 na kuanza safari zake kama kawaida, kama magari mengine ambayo yanatumia nishati ya umeme.
Ya, ni kweli ndugu yangu Uncle G, unajua kwa nchi ya Rwanda binafsi muda mrefu wenzetu wameanza kupiga hatua, hususan kuwa na viwanda ambavyo vinazalisha magari wa muda sana wameanza hivi vitu. Kwa hiyo sio swala la kushangaza sana, lakini ni swala ambalo unaweza kusema tukianza kukompea katika nchi za ambazo zilizoko ukanda wa Afrika na Mashariki, Rwanda binafsi wamepiga hatua kubwa, ambapo sio jambo baya kuliiga kwa nchi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tuwapongeze wenzetu, na kitu chochote ambacho kizuri lazima ukipongeze, lakini wanasema kukiiga kitu kizuri sio vibaya.
Ukipongeza, ndio. Sio vibaya.
Kwa hiyo tunaona kitu gani cha kujifunza hapa kuiga kupitia Rwanda. Yawezekana labda kwa nchi yetu Tanzania tukaangalia jinsi gani tunaweza tukapata kukaa na hao watu waliofanikisha swala hilo kwenye nchi ya Rwanda, angalau basi wawape ujuzi au mbinu na wataalamu wetu hapa Tanzania, kwa sababu vyuo vyetu na wanazalisha wataalamu wengi sana, lakini je, wanaenda kufanya kitu gani baada ya hapo? Hatujui wamezalisha kitu gani, lakini ni wataalamu ambao wapo nchini kwetu wengi, lakini wenzetu Rwanda washaanza kuwatumia, wame advance. Kama wanapata gari ni kitu kizuri. Kwa hiyo assume gari inatumia umeme. Kwa hiyo unaweza kukuta kama gari inatumia umeme, hata mafuta pia bei yake itafanyaje? Itapungua kwa sababu kuna matumizi mengine.
Ya, kwa kifupi ni kwamba gari hii itakuwa na uwezo wa kuokoa 75% ya fedha ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kununua nishati ya mafuta ili kuweza kuendesha vyombo vya usafiri.
Yes.
Na tunaona taifa la Rwanda siku kadhaa zilizopita tulitoa habari hapa kupitia Simamia TV. Ilikuwa mwezi Agosti kama sijakosea, ambapo tulitoa habari ya kwamba nchi ya Rwanda imetambulisha kahawa yake nchini Marekani. Na ukiangalia pia mataifa kama Tanzania ni taifa ambalo ni kubwa, lina wakulima wengi na wanalima sana, na kahawa inalimwa hususan mkoa huu wa Kagera, lakini haijaweza kutambulisha bidhaa yao Marekani na mataifa mengine makubwa.
Na wanalima sana pia.
Hii inatuonyesha kwamba taifa la Rwanda wao wako mbele sana katika mambo mengi, ukiachilia mbali masuala haya ya kuanzisha au kuleta magari ambayo yanatumia nishati ya umeme.
Wana uthubutu unaweza kusema. Ya umeme.
Lakini ukiangalia pia Tanzania Tuna gesi asilia ambayo pengine kama ingechakatwa tungeweza kutengeneza pengine hata magari ambayo yanatumia nishati ya gesi.
Mm. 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 Yanayotumia gesi. Ya gesi kweli.
Kwa sababu hii pia inaokoa ile hali ya kuharibu mazingira. Ukiangalia magari mengi ambayo Watanzania wanauziwa au Waafrika wanauziwa ni yale magari ambayo yalishapitwa na wakati, ni yale magari ambayo yameshatumika sana. Yakija huku yanapokuwa yanatembea mtaani yanazalisha ile hewa ya ukaa ambayo inaenda kuharibu tunasema ozone layer kwa Kiingereza, Kiswahili chake sikipati vizuri hapo, lakini ile layer ambayo tunaona sasa hivi mvua hazinyeshi kwa wakati, hazinyeshi kwa mpangilio.
Mm.
Kama sasa hivi joto limezidi, ukienda Dar es Salaam sasa hivi ni joto sana.
Joto limezidi. Mm. Angalau mvua zinanyesha siku mbili hizi.
Ukiwaambia Kagera mvua inanyesha, watu wakula hawakuelewi, lakini ukiangalia Dar es Salaam kuna msongamano mkubwa wa magari, wanazalisha sana moshi pale, wanaunguza sana tairi za magari.
Mm. Mm.
Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo Rwanda tunavitazama kwao na mataifa mengi wanatakiwa kuiga pia kupitia Rwanda, kwa sababu Rwanda vitu vingi wanaenda navyo sana hususan vya kiteknolojia.
Mm. Mm.
Ukiangalia hata kwenye mashule, shule nyingi wao wanatumia laptops, wanatumia iMacs, iPad zinatumika sana kule mashuleni, tofauti na huku Tanzania.
Mm.
Tanzania utakuta darasani mtu anafundishwa kompyuta, lakini anatolewa kwenye ubao kompyuta, hii ndio kompyuta, hii ndio mouse, hii si ndio nini hii lakini sasa vipi ki practical, yani kivitendo bado tupo nyuma.
Mm. Alafu anacholewa. Hii ndiyo kompyuta. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna haja ya Tanzania na mataifa mengine ya Afrika, kwa sababu katika ripoti hii ni kwamba Rwanda imekuwa taifa la kwanza kuanza kufanya majaribio ya magari ambayo yanatumia umeme.
Mm. Mm. Nishati ya umeme. Unajua mi labda niongezee hapo hapo kidogo kwa sababu tunapozungumzia maendeleo ya nchi ndiyo kama haya. Unajua hata ukiangalia labda thamani ya pesa, ukiangalia Rwanda wako vizuri, nchi pesa yao au fedha yao ina thamani, ina thamani.
Pesa yao iko juu ukilinganisha na pesa ya Tanzania.
Kwa hiyo na hii thamani haikuja tu automatically, wametengeneza mikakati ili nchi yao iwe kwenye standard fulani.
Mikakati
Kwa hiyo tuna cha kujifunza hapo na tuna mengi ya kujifunza. Hata vyuo ambavyo vilivyopo hapa Tanzania watu wanasema haviendani na soko husika, kwa sababu vitu ambavyo vinafundishwa ni vitu vya watu tu kuajiriwa sana kuliko kujiajiri.
kuajiriwa sana.
Basi
Labda pengine tutegemee katika mkakati wa sasa wa elimu, labda serikali inaweza ikatengeneza mkakati mzuri ambao utawatengeneza vijana kwa ajili ya kujiajiri na sio kuajiriwa, kwa sababu kuna vijana wengi ni wabunifu.
mm, mm,
Tuliona kuna kijana aliwahi kutengeneza pikipiki, tunaona kuna kijana aliwahi kubuni gari.
mm, mm, mm.
Vitu kama hivi vipo na hawa wanatakiwa kutumiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Na kuendelezwa pia.
Lakini swali la msingi ambalo pengine mtazamaji pia anaweza akatuandikia maoni yake pale, lakini swali la msingi ambalo najiuliza na namuuliza mtazamaji ni je, kama Rwanda kwa sasa imeingia katika matumizi ya gari ambazo zinatumia nishati ya umeme, vipi kwa mataifa ambayo yamekuwa yakizalisha mafuta na soko lao limekuwa ni Afrika, limekuwa ni Rwanda, Tanzania na mataifa mengine, watalikubali hili?
Mm. Zinatumia nishati ya umeme. Mm. Mm.
Kwamba maana kama teknolojia inabadilika, lazima hawa wa mafuta kwa sehemu watakuwa wamepoteza biashara yao, itakuwa haiendi vizuri.
Mm. Mm.
Hapa patakuwaje sasa? Na kama mataifa ya Afrika pia, swali lingine B hapo, kama mataifa ya Afrika yataiga Rwanda na yenyewe yawe na magari mengi ambayo yanatumia umeme, itakuwaje kwa mataifa ambayo yanazalisha mafuta na kuuzia mataifa haya ambayo sasa yameanzisha mkakati wa kutumia magari yanayotumia umeme,
Ah. Mm. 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 Yanatumia umeme, nishati hiyo. Unajua swali tunaweza tukajiuliza sote, hata watazamaji pia wakajiuliza, lakini unaweza ukapata jibu kwamba inapokuja fursa nyingine, basi watu wanajiongeza kwenye hiyo fursa. Kwa hiyo inaweza isiharibu biashara ya hawa ambao wanatumia mafuta, kwa sababu mafuta yanatumika katika sehemu nyingi sana, viwandani, wapi.
mafuta
Kwa hiyo bado soko lao litakuwepo, japo kwa asilimia fulani itakuwepo imeshuka kidogo, kwa sababu assume labda mfano Afrika ya Mashariki yote, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na nchi zinazoizunguka hizi nchi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia unaweza kusema.
zinazotengeneza, tunaweza tukasema Afrika nzima.
Kwa hiyo unaweza kukuta kama sote tukiungana labda na Rwanda kutengeneza hizo gari zinazotumia nishati ya umeme, Unaweza kukuta ni soko kubwa sana ambalo nchi ambazo zinazalisha mafuta wakakosa
Wakakosa soko.
soko. Kwa hiyo unaweza kusema inaweza kawa ni hasara katika baadhi, na kuja kukubalika wanaweza wasilikubali. Unajua ni biashara, wafanyabiashara siku zote wana ushindani, na mtu aweza akaona biashara yake mtu anakuja kufanya inakufa au inapoteza mvuto kwa sababu ya biashara mtu mwingine. Kwa hiyo lazima hata wao pia watajiongeza kupitia hizo hizo gari ambazo zinatumia hizo nishati ya mafuta.
Nishati ya mafuta na umeme.
Kwa hiyo watajiongeza, wataangalia labda wataminimize, labda gari zisizo zinatumia mafuta mengi. Kwa hiyo itakuwapo, je, na hiyo gari pia huo umeme unaotumia una gharama gani? Kwa hiyo pia kuna swala la kujiuliza. Naweza kama natumia umeme, lakini huo umeme ili utumie kwenye hiyo gari unatumia kwa gharama gani? Kuna sehemu maalum ya kwenda kuchajisha ama inakuwaje kupata huo umeme? Kwa hiyo pia masuala. Lakini kingine kwa nchi zetu kutumia labda itokee Afrika Mashariki, mfano natolea, imetokea tumekubaliana nalo na tumejiunga, labda ikitokea tunaangalia swala zima la umeme. Je, umeme upo standard? Upo umeme ambao haukatiki katiki? Je, unajitosheleza? Ikiwa kama tu bado tunakazia sasa hivi kwa Tanzania tunajua wimbo mkubwa ni umeme.
Kwa hiyo kuingia kwenye teknolojia hiyo, kuna haja pia ya serikali zote za Afrika kuhakikisha zinazalisha umeme wa kutosha.
Umeme, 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 umeme. Umeme wa kutosha. Lazima kuwa na umeme wa kutosha ili tuingie kwenye hilo swala. Kwa hiyo kwa Rwanda tunawashukuru na tunawapongeza kwa kufanya hiyo hatua. Yawezekana Rwanda kwa sababu kimataifa wenzetu wako vizuri, diplomasia, vitu vingi sana, na ndio maana unakuta wana uwezo wakatoka labda kahawa wamepeleka Marekani kuintroduce magari tayari kama hayo wameanzisha, wamejipambanua kwamba Rwanda ni nchi ya aina gani. Kwa hiyo ni kitu cha kuiga na sisi. So usikute labda tunachukua hadi toothpick zile tunatoa China.
China.
Kwa hiyo kuna wakati inakuwa kama inabidi tujiongeze sasa vitu ambavyo tunataka tuzalishe kwa vijana ambao tulikuwa nao ni wengi sana. Tuko zaidi ya milioni 60 sasa inasemekana. Kwa hiyo serikali iweke mikakati na watu binafsi pia wawekezaji wenye pesa zao pia waweke mikakati, kwa sababu mtu hazuiliwi kwa nchi yetu. Tunajua akifuata taratibu basi anaruhusiwa, anaweza kaanzisha kiwanda hapa. Ni fursa pia naweza kusema kwa watu wengine kuja kuwekeza hapa Tanzania ili na sisi tuwe na vitu, sio lazima magari. Naweza tukaanzisha kitu kingine pia ambacho ni kikubwa zaidi cha tofauti na hicho, kwa sababu kama Rwanda wamegundua magari ya umeme, kuna vitu vingi, kuna boti, kuna mapikipiki, kuna ndege. Kwa nini tusiangalie watu wanakopo katika misingi hiyo ya watu ambao wanaweza kutengeneza vitu vingine mbadala?
Okay, mtazamaji, ni kwamba katika mjadala wa siku ya leo tumekuwa tukijadili vyombo vya usafiri ambavyo vinatumia nishati ya umeme, na tayari tumepata taarifa kutoka taifa Rwanda tayari limeingiza magari yapatayo 20, lakini tunaona pia Rwanda siku kadhaa nyuma waliingiza pikipiki ambazo zinatumia umeme, ambazo pikipiki hizo pia Tanzania zimeshaingia chache kwa uchache, zipo Tanzania ambazo pikipiki zinatumia nishati ya umeme.
Nishati ya umeme. Umeme, yes, ni kweli.
Kwa hiyo ni kwamba iko haja ya mataifa ya Afrika kuendelea kuiga Rwanda kwa ajili ya kuboresha teknolojia, hususan katika kipindi hiki ambacho mataifa yote duniani yanapambana kwa ajili ya kuhakikisha uharibifu wa mazingira kwa kutumia vyombo vya moto na shughuli nyingine ikiwemo viwanda na mambo mengine. Na tukiangalia sasa hivi hali ya hewa imekuwa si nzuri kwa sababu joto linaongezeka, mvua hainyeshi kwa wakati, tofauti na miaka ya nyuma. Na haya yote yametokana na shughuli za kibinadamu na ikiwemo kutumia vitu kama hivyo diesel, petroli na vitu vingine kama hivyo. Lakini mtazamaji, tuandikie maoni yako chini ya video hii kuhusiana na swala hili la vyombo vya usafiri kutumia nishati ya umeme. Kumbuka katika mjadala wa leo ulikuwa nami mtangazaji wako Goodluck Christopher, lakini ukiniita Uncle G utakuwa hujakosea. Nilikuwa na mtangazaji mwenzangu ambaye si mwingine naye ni
Rashid Hassan, unaweza kuniita Mwafrika Pro. Mpaka hapo tumefika mwisho, lakini usiondoke vivi, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini nikukumbushie, lakini vile vile unaweza kutangaza nasi Simamia TV kuelekea msimu mpya wa sikukuu ya Christmas pamoja na sikukuu ya mwaka mpya kwa gharama nafuu kabisa.